Washukiwa 130 wanaosakwa kwa tuhuma za kuhusika katika udukuzi wa mifumo ya benki hapa nchini. Katika taarifa, DCI imesema kuwa washukiwa hao wanatafutwa baada ya mahakama ya Kiambu kutoa kibali cha kukamatwa kwao tarehe 24 mwezi huu. DCI pia imewataka Wakenya kushirikiana na polisi wanasa washukiwa ambao picha zao zimeweza kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Mwaka wa 2018 taifa la Kenya liliweza kupoteza milioni ya pesa huku benki ya kitaifa ikithibitisha kuwa kupotea kwa milioni 29 katika njia ya wizi. Na kulingana na upelelezi na uchunguzi uliowezwa kufanywa na maafisa wa polisi, taasisi ya fedha ilipoteza milioni 17 kupitia njia ya wizi mwaka wa 2016.